Chande Magoja. Kumbuka msimu uliopita Yanga walikwenda Mbeya walipata pointi 6 kwa mchezo wa Jumamosi na Jumatano. Lakini pia hapa waliweza kupata pointi 6. Ni safari ya Kandaziwa, wamerudi na pointi 3. Msuva karibu kusogea, Hamisi Tambwe, Simon Epigodi Msuva ajikanyaga kanyaga mwenyewe. Samata, dakika za lala salama usipokuwa makini. Sasa hapo ndipo Kamusoko, Bosu, haswa Busungu ndio watapojutia zile nafasi.
Yeah, ni kweli, ni kweli kabisa.
Ona mambo yameshakuwa magumu, matumizi ya nafasi za wazi yalikuwa,
Ni kweli. Mgambo FC wamefunguka, wametulia, wanacheza vizuri kabisa.
washaona kwamba wamezoea mechi.
Yeah, wameshazoea mechi, wanaenjoy game tu. Nafasi zimekoswa nyingi, wana imani kama na wao pia watapata nafasi kama zile walizokosa Yanga, wana imani nao wanaweza wakafunga. Kwa hiyo wameamua kutoka, pamoja mpira umebakia muda mchache, lakini bado Mgambo anaonekana hawajilindi zaidi, wanatoka katika mwelekeo wa kushambulia.
Juma Abdul Juma piga tackle nzuri. Team captain Fubu Maganga leo hakufunga, lakini amefanya kazi kubwa kusaidia kukaba, na alikuwa anajua kabisa kwamba wanacheza na Yanga.
Kazi kubwa sana sana sana.
Yanga ni hatari sana. Weka ndani kule, nafasi nzuri kabisa. Munish onyesha uimara wake, ambaye wachezaji wake kwamba hatuna muda. Hans van der Pluijm, Kaseke
Mwalimu mshindani ambaye hataki
jaribu kuangalia ndani, piga pasi mkaa.
pasi mkali katika eneo ambalo ni la hatari la midfield. Amefanya interception, timu inakwenda kushambuliwa.
Mgambo JKT yo ndani,
Ndani ameamua naye kupanda.
weka ndani kule, nafasi nzuri kabisa, Mateo Anton Tabani Skala Kamuso kodaka vizuri. Saidi Abdi. Saidi Abdi ameonyesha uimara na kwa nini ameaminiwa kama kijana mdogo.
Kweli, kweli kabisa. Ni maingizo ambayo Mwalimu Bakari Shime yeye anaamua kuwatumia. Na mechi nyingi ambazo Mwalimu Bakari Shime amecheza na hata Coast amecheza nao wakatoka 2-2. Mchana ilichezwa mechi hiyo vizuri tu, maingizo haya alicheza. Kwa nafikiri kuna mambo mengi ameyaona, kuna makosa na mazuri. Kwa hiyo ametoa nafasi tu kwa kijana huyo, anaonekana yuko vizuri na anafanya kazi yake vizuri tu.
Mateo Anton alimsogezea vizuri tu Tabani Kamusoko kwa chini.
Vizuri.
Bakari Mtama,
Mchezaji waandamizi wa timu ya Mgambo ambao ndio wamepandisha Mgambo, nafikiri ilipanda katika mkoa wa Morogoro.
Mcheri Muro, msemaji wa Dar es Salaam Young Africans, ikiwa amini kinachotokea kwamba wanagawana pointi hii leo,
Akubali, ndio matokeo ya mchezo wa mpira na lazima uyakubali.
na kipato nacho kikiwa duni, basi unatafuta sehemu yoyote ili uweze kupata nafasi ya kuutazama mtanange huu bila ya kujali kwamba kuna hatari. Lakini ni vizuri sana mazingatio ni vyuma vya taa vile. Kevin Onda, Anthony Mateo, Anthony Mateo, Mwenye Haji, Mwenye Haji jaribu kupiga cross, lakini Deus Kaseke amekwenda nje na dakika 4 ndizo ambazo zimesalia za nyongeza, lakini zile 90 tayari zimeshakamilika. Martin Sanya ameongeza dakika 4, dakika ambazo lolote linaweza likatokea,
Ikatokea kwa timu zote hiyo ni nafasi.
maana goli hufungwa ndani ya sekunde. Rusha mpira ndani kule, hatari, toka nje na ni kona. Hapana, goal kick.
Hakuna kitu cha msingi kwenye mchezo wa mpira kama kutumia nafasi. Kutumia nafasi utaenjoy, lakini nafasi walizozikosa Yanga nafikiri Hivi sasa ndio zinaonekana kweli wamefanya makosa kwenye mchezo wa mpira. Kwa hiyo
Na ligi yenyewe jinsi ilivyo, kutumia nafasi ni jambo la msingi kwa sababu kwamba lazima uwe na hofu.
ya msingi sana kweli.
Timu zimekuwa na ushindani mkubwa,
Ni kweli ushindani mkubwa sana kwa kweli. Hasikuachana sana hizi timu nne za juu ambao ni Yanga, Mtibwa, Simba na Azam. Ukiangalia au standing ni ya karibu mno. Hatujui matokeo mengine yalivyo. Hatujui Azam na nani imekuwa vipi. Sijui nini kitatokea baadaye.
na ukitazama tu kwa haraka haraka unaona kwamba hata msimamo wa ligi wenyewe timu tano zile mpaka timu ya tano Yanga anatofautiana naye pointi 4.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa ina maana uone kwamba kuna ugumu.
Ni kweli, ni kweli kabisa. Yaani msimamo kwa kweli ni hatari. Mtu ajua na pointi 25, 23, wa pili 22, 21 na 19. Kwa hiyo ni msimamo ambao hautoi nafasi ya moja kwa moja kwamba nini kitatokea hapo baadaye. Kwa hiyo ni umakini tu kwa kweli kutumia nafasi ili ujiimarishe katika nafasi ambayo ulionayo. Kwa hiyo ni hatari kwa kweli.
Kamusa kwa fanya madhambi Ali Nasoro Ufudu, Fulu Zulu Maganga, Magoja Chande, Maganga Fulu, Chande Magoja. Ile pasi ya mwisho ama ndio kusogeza mpira uende tu.
Uende mbele karibu na goli usiokuwa na malengo.
Kevin Yondani, Tambwe toa pasi mkaa, Tabani Kamusoko jaribu kwenda tena. Samata kwa mchezaji wa African Lyon hapo zamani, Mbagala Market. Kamusoko tuliza vizuri kabisa Magoja Chande, Mwinyi Haji. Muda wote kutoka sasa kipenga cha mwisho kitapulizwa.
Nafikiri timu zote mbili zinaochukua mpira kwenye eneo la defense na upeleka kwenye third final. Plani imepungua, muda umekwenda. Nafikiri kila timu inacheza kwa tahadhari ili muda ufike wamalize. Wameridhika na draw.
Ni sare ya tatu. Mwinyi Haji Mngwali, Vincent Bossou. Mpira umemalizika. Dar es Salaam Young Africans 0, Mgambo JKT 0.
Askari samani saidia hapa.
Labda tuna utathmini vipi mchezo huu?
Kwa kweli ukiangalia kitaalamu matokeo haya huwezi kuyakataa, lazima uyakubali kutokana na timu zote mbili kwa kweli. Hata ukija